Kwanza nikisikia tu hiyo story, yani mwili wote unauma. Ni kitendo cha kuhuzunisha, lakini cha kupinga sana. So I think pia kusiwe na mlolongo wa watu hawa kuhukumiwa,
Mm. Mm.
iwe tu hukumu itoke effectively immediately, ili iwe ni fundisho kwa watu wengine wanaofanyia watoto au wanawake a rap game.
Mm.
Na huyu mama akamatwe pia haraka sana. I don't know cheo chake, I don't know anything about it, no one cares about it. It's about humanity, yani the human nature ile. Huwezi kumfanyia vile binadamu mwenzio. Mimi I'm in a relationship na mwanaume wangu sio Mtanzania.
Mm.
Na tulikuwa tunaongea, he was actually telling me, babe, it's either babe or a wife. And he was like, really? Tanzania wanafika huku? Unajua inasikitisha.
Mm.
Mi mwenyewe nikamwambia I'm in shock, like it's really sad because hiyo story imesambaa sana, unajua. I think the only person unatakiwa kudeal naye ni mwanaume wa kwako wewe and not the other person ambaye anatembea naye, kwa sababu wanaume mi ninavyowajua wengi tabia zao hawajatulia, unajua.
Mm.
Kwa hiyo wewe mwanamke utagombana na wanawake wangapi kwa sababu ya mtu mmoja? Tunaishi kwenye world where there's a lot of wanaume ambao ni narcissist, unajua eh?
Mm.
Na wanawake wengi they still stay in that kind of marriage ya kupigwa, kudharauliwa, kuteswa. Mwanamke huyu agombane na wanawake wengine kisa huyo mwanaume, alafu mwanamke huyo huyo hasira zake akamalizia kwa mwanamke mwingine anayetembea na mwanaume wake, sijui alipe watu wambake, makundi wamrekodi videos. Siku hizi wanarekodi, wanabaka hadi wanaume, unajua.
Mm.
Mwanaume anabakwa na wanaume wenzie kwa sababu akatembea labda na mke wa mtu. Hivyo vitu vyote ni vya kupinga sana jamani, na Mwenyezi Mungu anasema malipo ni hapa hapa duniani. Apart from hao watu tayari kuwa sijui wametiwa hatiani, but I think watapata the punishment that they deserve. Na kwa yule binti anahitaji msaada mkubwa sana wa kisaikolojia so that she can heal. I know the healing process itachukua muda mrefu. Tumeona Marekani kama wakina Cassie, wakina nani walifanyia hivyo vitendo, the story about Cassie and Diddy na watu wengine, but I hope ata heal na tumwombee kwa Mwenyezi Mungu. Mimi I believe in God, so I pray that she heals. It's difficult to erase the memories, but I hope that she heals. Na ajue kwamba sisi tupo Tanzania tunamsupport na tutampenda kama mdogo wetu na tutamtia moyo ili apite katika hali ngumu ya mapito ambayo anapitia right now. So lazima wote tuzikemee, to raise up awareness ili iwe mwanzo na mwisho. So haijalishi sijui nani ana cheo gani, nani ana cheo gani, as long as amefanya kitu ambacho sio sahihi, lazima awe punished according to the law kabisa.
Mm. Okay, Dadiva, kuna kauli ambayo inasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Kuna namna inaonekana kama wanawake hampendani sana.
Mwenzake.
Naona hata wakati unatoa maelezo ukasema kwamba muda mwingine anapotokea mambo kama haya ni vizuri zaidi let's say kwa huyo mwanamke kudeal zaidi na mwanaume wake, like kukaa chini kuyajenga na kuzungumza ni namna gani wanaweza kuyamaliza, kuliko kwenda kumfanyia vitendo vya kikatili kama hivyo binti ambaye alikuwa na ndoto zake, alikuwa na malengo makubwa, familia sasa hivi itakuwa inajisikiaje? Kwao unataka kuthibitisha kwamba ni kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe kulingana na hiki ambacho kimetokea.
Adui mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Mm,
Sijui Uswahili labda, I don't know, maybe nature.
mm, mm.
Maximum Uswahili, hata nchi zilizoendelea kuna wanawake na wanawake wanaoneana wivu, unajua. Inaweza kuwa na kitu mtu anatamani kile kitu, kwa anatengeneza chuki au anakufanyia fitna, anaomba upatwe na vitu vibaya.
Okay. Mm,
Yani yeye kwake that is very yani like you know, furahia all those things, but why not support this woman? Labda let's say rafiki yako ambaye au mwanamke mwenzako amefanya jambo ambalo ni zuri, kwani usimpe pongezi badala ya kuchukia au kuona wivu au kufanya vitu vya fitna and all those things.
mm,
And adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Kwa nini mwenzio anapokuwa let's say labda anapandishwa cheo kwako wewe ni tatizo, au anaponunua nyumba au anapojenga nyumba kwako ni tatizo, au mtu anaposema nimejenga nyumba unanunua kitu fulani, as a woman, kwa nini watu wanafikiria amewezeshwa? Na wengi wanaofikiria amewezeshwa ni wanawake wenzie, you understand? Kwa nini wasiseme huyu mtu anafanya kazi, anaonekana anafanya kazi and this person should be celebrated kwa kazi ngumu au kubwa anayoifanya?
mm,
Kwa Nini inakuwa like mtu amewezeshwa? Kwa hiyo wanawake wengi wana hiyo zone ya kuchukia watu wengine, wanawake wenzao wakiwa wanafanya vitu. Najua mwanamke ni mwanamke mwenzake, kwa sababu ni ngumu sana kukuta mwanamke mmoja anamsifia mwanamke mwingine, au kumpa connection mwenzie mwanamke kwenye kitu ambacho kitampa riziki, au kumweleza mwenzie njia za kufanya ili kufanikiwa katika mafanikio ambayo yanayaota kuyafikia in the future, you understand? Even business ways like ukiwa unafanya biashara, ukiwa unataka tips and tricks za kufanikiwa katika biashara as a woman, ukienda kwamba like ushauri kwa huyo mwanamke mwenzio, hawezi kukufundisha zile njia ambazo zitakufanya wewe ufanikiwe. Hata ukimzidi kipato, it is a problem. Kwa hiyo nafikiri it's about time labda hivyo vitu viishe and wanawake kusapotiana wenyewe kwenye, sio lazima iwe na urafiki, sio lazima for you guys to be friends au to get along like that, but as long as hii kitu ni kwa ajili ya mafanikio ya both of you guys, one person to other person or the society involved, lazima tusapotiane kiukweli as wanawake as a whole wanasema, ili kuijenga taifa sijui la kesho, kwa sababu imagine hawa vijana wao ndo wanaitwa the Gen Z, the new generation, kama wanaona hizi vitu that really going on right now, evil spirit lazima itawaingia. So love inakuwa healed with love. Love are you healed with hate? So it's about time women wakaanza to love each other and support one another, I guess that is the best thing mwanamke yote anatakiwa kufanya. Na kama unahisi mwenzio amefanya jambo ambalo ni zuri and you can really say congratulations, it's about time you guys celebrate the victory kuliko kuwa na chuki au kuchukiana au kuoneana wivu for no apparent reason. Mi sio mwanamke ambaye huwa anatukanana na mwanamke mwingine over a man. Ukija vizuri, yeah, I'm good. Ukija bila gadi, ndio hilo wanasema tunagawa idadi kwa wastani, lakini and then what? So huwa naona it's better kama kuna matatizo ya mahusiano mengi mwanaume anayo, kama unajisikia unahitaji kuongea na mwanamke mwenzio and sort things out.
Okay.
Wanasema you can talk as an adult, sijui how to put that in Swahili, but you can talk as an adult and fix it out immediately, kwamba sikiliza, kuna hiki na hiki, na huyu mwenzio anakuambia sikiliza, kuna hiki na hiki, way forward, way forward iko hivi na hivi, sawa, all the best, thank you, bye. Kila mtu anaendelea mambo yake, sio kutukanana, kudharaulishana, and that's really sad. I don't really like it because I'm a business person, so I know how bad that is when it comes to mwanamke kuwa tortured na mwanamke mwingine kwa sababu tu anafanikiwa au anafanya kilicho bora. Sasa inaingia hadi kwenye mapenzi. Sasa umesikia mtu ana mahusiano na mume wako au mwanaume wako huyo, unaenda kuita watu wamtukane, you can see kwenye ma comments, unaita watu wamtukane, you're playing games, michezo michezo ajabu ajabu, wakati una uwezo wa kukaa na huyo mwanamke mkafanya kilicho bora. To me, I don't know, mi mapenzi hayachukulii serious like that. My first, kila siku nasemaga the first thing mi nawazaga saa zaidi ni kazi, hela, ndo mapenzi yanachukua nafasi ya tatu katika maisha yangu. Kwa hiyo watu ambao wanapenda sana mapenzi wao ndo wanasumbuka sana na hivi vitu, lakini unasumbuka navyo ndani vitakusaidia nini? Kwani huyo mwanaume ndo atabadilika? Kwa sababu mtu kama tabia yake mbaya, tabia yake mbaya. Kama mtu hana adabu, hana tu adabu. If that person doesn't really respect you, the person will never respect you. Na wazazi wengi nimesikia hii kitu kwamba baadhi ya wazazi na Afrika, hasa Tanzania pia, unakuta mzazi anamwambia mtoto kwamba usirudi lesi nyumbani bila chakula, nyumba labda inatakiwa hiki, nyumba labda inatakiwa hiki. Pia hiyo ingechunguzwa ili ikemewe. Kwa hiyo inamlazimisha mtoto kufanya vitu ambavyo ni against the will, wanasema, kuhakikisha tu nyumbani anapeleka kitu kidogo. Matokeo yake ndo watoto wadogo wanaingia katika ndoa hizi zisizotarajiwa za haraka haraka. Lakini unakuta pia mitaani, unakuta wazazi wengine baadhi wanawapresha watoto wa kike kuhakikisha wanarudi nyumbani na kitu. Kwa watoto hao inawalazimu waanzishe mahusiano na hao wanaitwa mubaba, mtu ambaye atamfinance, and that, once that person akimfinance, ndo anachukua ile pesa anarudisha nyumbani watu wale. Kwa matokeo yake ni kuna hizi consequences ambazo people are facing, this is one of it. Lakini it doesn't give any person the right ya kutuma mtu to do the rap game. Hilo ni tendo la kikatili sijawahi kuona. Na kinachonishangaza, why that guy aliyekuwa anafanya hicho kitendo alijirekodi huku sura inaonekana.
What was that? Jamani, yani unyama jamani, dunia siku hizi mi naogopa jamani, mi naogopa ni mpaka naogopa tena.
Dunia imebadilika sana dada.
Yani mpaka unasema Mungu wangu, what is this? Yani mi naogopa, naogopa, mi naogopa, naogopa kabisa kia Mungu, maana hivi vitu jamani, mtoto watu mdogo. Ila isijirudie tena, sio tu kwa huyu mtoto, kwa mtoto yoyote ambaye ana ndoto zake ambazo tunaweza tukamsaidia kufika anapotakiwa kufika, ku experience that, kwa sababu imagine her face is everywhere, anaishi vipi with the society that is there to bully a lot of people. Unajua, the society that inacheka mtu akiwa na matatizo, the society that ina embrace ubaya kwa mtu.
Okay.
Yule binti has a long way to go. Ana survive vipi kwenye hii hali ya maisha ya design hii? Kiukweli anahitaji upendo uliokithiri kwa sisi wote Tanzania, kumpenda na kumsaidia familia yake ili basi atoke kwenye mental state ambayo ipo mentally, kwa sababu we both know mentally, physically she's not okay. Yani kuna vitu vingi, Mungu wangu, magonjwa, mavitu, yani wale watu I say, mimi I'm not the president, but sijui hukumu gani ningeitoa kwa wale watu. Yani ni hukumu ya moja kwa moja, na ningeonekana na roho mbaya, but ningesema ifanyike. Kuna hukumu ambayo personal naijua ningeitoa ya kikatili, lakini ningesema ifanyike kwa wale watu moja kwa moja, without nothing, si kukaa ku discuss, like hakuna discussion nao wamefanya hivi, they should be like wafanyiwe hivi, you know, this is really bad.
Kila kitu kinachotokea huwa kuna sababu ambayo imetengeneza mpaka hilo jambo limetokea. Wanasema hasira hasara, kulingana na kile ambacho kimetokea.
Hasara.
Kuna makosa kwa upande wa huyu binti ambaye ametuma hawa vijana kwenda kufanya hicho kitendo, lakini pia
Ni binti au ni mama?
tuseme ni mama tuseme mama ndio lugha itakuwa nzuri zaidi, mama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukimwacha na huyo, lakini labda ule ushauri tu wa general kuhusiana pia na mabinti hao, kwa sababu sasa hivi tuna kama ambavyo umezungumzia, kuna mabinti ambao wanajaribu kuacha njia ambazo ni sahihi kwa ajili ya kujipatia kipato, wanajaribu kutafuta njia rahisi kama hivyo, wanasema siku hizi wenyewe wanaita masponsa. Kwa hiyo unamtafuta mbaba wako, unamtafuta mbaba wako anakulipia kodi, anakununulia simu nzuri, wana wenyewe iPhone 15 hizo na nguo, yani kila kitu yeye ana provide.
Yeah, my sponsor. So much right now.
Kwa hiyo kwa hao mabinti pia ambao maisha yanaenda katika namna hii hapa, jaribu kujazia kitu hapo ili tunapotengeneza tusitengeneze tu kwa hawa ambao yanakuja kutokea baada, lakini kuna chanzo ambacho kinajengwa mwisho wa siku mpaka haya yote mengine yanatokea.
Sisi pia celebrity tunaweza tukawa ni tatizo, chanzo cha matatizo ya mabinti wengi kuharibikiwa, kwa sababu kuna life ambayo tunaiportray on the social media, life that tunaiportray on television and radios nini, the life that is too expensive to the point that nakuta ubinti labda wewe ni role model wake, hajui kwamba unafanya kazi, you know, na unapambana, na anatamani yeye aishi kama wewe, kuwa na nywele nzuri, kucha, sijui living in a very beautiful apartment, could drive a very beautiful car, you know. Kwa hiyo anatumia shortcuts ambayo ni kuhakikisha mwili wake unamuingizia kipato, si ndio? Na ubaya ni vipi sasa? The consequences zake kama hizi, unapata sponsors, sijui mbaba anakufinance, unakuta mtu ana mke wake, na wenyewe wanawake ambao wameolewa wengi, baadhi yao wako very desperate. Najua kwamba mume mtamu, mume anauma, mume hivi na hivi, yani mume, yani mume everywhere. Some bullshit mentality, you know, kwamba binti hawa wanaanza kuingia kwenye battle na wanawake watu wazima. Tunapoenda mwanamke mtu mzima naona nadharaulika, Sasa make sure namrekodi huyu mtu anafanyia kitendo kibaya, namdhalilisha na nini. Tunaingia kwenye sekta ya ushetani. Kwa wengi wanaochangia ni watu ambao ni maarufu, lakini hao watu maarufu pia wanaishi maisha yao, unajua. Kwa hiyo sasa yale maisha ambayo wanaishi, unaweza ukawa unaishi kwa uzuri wako wewe mwenyewe kwamba this is my life, I'm living my life on a full. Lakini kwa upande mwingine living life on a full kwako ndio inaleta matatizo kama hayo ambayo Tunayakuta sasa hivi vijana wengi kutafuta sponsors and mubabas. I've never been in that situation, lakini I have a sister, mdogo wangu alikuwa na huyo mwanaume wa namna hiyo, na one of the thing ambayo wanatishiwa na hawa wake za watu ndivyo hivyo kwamba mimi nitakukomesha wewe, nitakutafuta, nitakufanya hiki na hiki na hiki. Kwa mpaka zinafika situation za kurekodiwa kufanya vitu vibaya. Mi nafikiri ni tamaa, tunarudi tena ya maisha, watu kutaka shortcut in life. Na shortcut in life inakujaje? Kwa sababu mtu anatamani maisha ya mtu mwingine.